Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana tena, tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize. Harmonize bana, siku mbili tatu hivi ameonekana gym akiwa peke yake, lakini ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hajakizoea toka amerudiana na KAJALA. Ni mtu ambaye wanakuwa wanamuona gym anakuwa na mpenzi wake KAJALA. Sasa siku mbili tatu hizi wanamuona yuko peke yake, watu wanashtuka sana, maswali yamekuwa ni mengi sana, wanauliza kulikoni tena jamani, kimetokea nini? Kimetokea kwa Harmonize? Mbona hatumuoni tena na KAJALA? Vipi? Au ndo mwanzo mbaya jamani? Unajua mara nyingi kama nyinyi mshazoeleka kuonekana sehemu moja, mnaonekana kila kitu mnafanya mkiwa wawili, halafu katokea ghafla tu akaacha kuonekana mmoja wapo, basi watu wanaanza kutafasiri huenda mnaweza kawa kimeumana. Watu wanaamini kwamba huenda Hamisa Mobetto, nani KAJALA pamoja na Harmonize watakuwa wamepigana chini. Lakini mimi nahisi sababu ambayo inaonekana Harmonize hayupo tena na KAJALA gym, kwa sababu watu wanaenda mbali, wanasema kwamba hata nyimbo ambayo katoa Harmonize pamoja na Aslay, KAJALA hajaposti kama manager, hajaposti. Lakini zamani kila ngoma inayotoka lazima KAJALA pia support vitu kama hivyo, na gym wanaonekana pamoja. Sasa leo hii hawaonekani pamoja, karibia siku ya tatu hivi hawako pamoja. Shida ni nini? Harmonize, rafiki yake wa gym, mpenzi wake, meneja wake haonekani wakiwa pamoja. Lakini mimi nimejaribu kufikiria kwa sababu juzi kati hapa, kama ilikuwa kama majuzi, siku ya leo kama ya 4 hivi, ndugu yake na KAJALA aliweza kujifungua. Huenda KAJALA yuko kule kwa ajili ya kuhudumia mzazi, vitu kama hivyo. Na hisi hivyo, japokuwa sina uhakika 100%, lakini anaweza kuwa yuko kule. Sasa watu wanajiuliza, je, masuala ya kuposti ngoma, mtu anaweza kuwa yuko busy, anahudumia mzazi, anafanya usafi, anamwandalia chakula, hata ule muda tu wa kuingia Instagram unakosekana. Nahisi hivyo, lakini na sina uhakika, lakini nahisi inaweza kawa ni hivyo. Sasa kuna peji moja hapa imeweza kuposti video ya kwake Harmonize akiwa gym anafanya mazoezi na anaonekana yuko peke yake kabisa. Yuko peke yake, ananyanyua makilo yake akiwa peke yake. Unajua kama ushazoea kuwa mnakuwa wawili, basi inakuwa inakata mudi kabisa, hata ule mzuka wa gym unakuwa unakosekana. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia aliandika nini kwenye comments. Kama tukaangalia, akasema kwamba yapita wiki sasa na siku kadhaa sijaona Harmonize wakienda gym na KAJALA pamoja. Pia hii ngoma ya Aslay na Harmonize sijaona meneja wake KAJALA kama kaviposti kama mwanzo ilivyokuwa. Kuna nini jamani? Kuna nini jamani? Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba hebu nikae kimya, yajayo ni mazuri sana, ni swala la muda tu. Juma Lokole anakuambia yeye akae kimya, ni swala la muda tu. Anajua kitakachokuja kutokea, ni swala la muda tu. Huyu hapa kaja mwambia Juma Lokole, tukae tu kimya mwenzangu, make mambo mazito asije yakatulemea sisi. Wasema na wewe ukiropoka tu basi kesho utawaona wote. Juma Lokole ukiongea tu kwamba wameshapigana chini, kesho tutaona wakiwa pamoja. Wasema kaa tulia na sisi tuonyeshe demu wako tumuone, maana kutwa KAJALA wa watu kumwombea mabaya na mwenzetu kitovu kidondokea maeneo gani? Acha wivu, KAJALA ni wa kike na wewe ni wa kiume, hamuendani kabisa. Alafu unamuoneaje wivu mwanamke wewe Juma Lokole? Acha ujinga. Wanasema kwamba Njomba amelizwa tena, kwamba ameachwa. Mtu acheni utani basi Juma Lokole, tuongeeni basi ukweli kwamba Njomba Chumali ameachwa tena. Unasema kwamba mwanasheria wako hana hela za mchezo, tulia kabisa Juma Lokole. Wanasema Juma Lokole, hawa waliachana kipindi kile, walirudiana baada ya wewe kuwataka waingie live Insta, wakarudiana kinafiki, ila naona imeshindikana. Huyu hapa Karim Sola akaja akisema kwamba anahudumia mzazi jamani, hebu acheni uchonganishi, anahudumia mzazi. Wanasema kwamba hata kuposti pia kazi ya Aslay, manager anahudumia mzazi kweli? Hapo hapana, kuna kitu ambacho hakiko vizuri. Wanasema kwamba mbaya zaidi, wanasema kwamba hiyo ni dharau, lakini wanasema mbaya zaidi, mnaongojea mabaya yampate mtu alafu haitokei hivyo mnavyokusudia itokee, hapo ndo mnapozidi kupata tabu sana. Wakati mwingine msiwe mnachukia watu.
Ni kuendeleza tu kujiumiza bure, kwa sababu hawawezi kuachana kama unavyotaka nyie. Mungu akishawapangia watu na kuachana pia inakuwa ni kazi. Wasema wakiwa pamoja anaendekeza mapenzi kuliko kazi. Akiwa bize na kazi, mnasema kwamba yuko bize na kazi anasahau mpenzi wake. Wamegombana, wameamua kuweka private maisha yao, mnaanza kusema wameachana. Jamani, hivi hii dunia ipoje? Kwamba Harmonize akiwa bize na kazi, akiwa bize na mwanamke wake, wanasema oh, anaendekeza mapenzi kuliko kazi. Akiwa bize na kazi, anaendekeza kazi kuliko mapenzi. Sasa hivi wamejiweka private, watu wanasema kwamba Harmonize na Kajala wameachana. Jamani, hivi ni nyie Watanzania mpoje? Wasema kitu ni kimoja, wabongo tunaumiza kichwa kujadili maisha ya watu wakati hao watu hawana time na wewe kabisa. Wasema wamegombana, nasikia, lakini nasikia wamegombana. Soon yatajulikana tu na kila kitu kitawekwa wazi. Wasema hawa wanataka kuweka vitu vyao private, sema nyie ndo mnawafanya warudi mitandaoni kila kukicha, mnataka na mwazungumzie, muache. Wasema Nyandundo alikurupuka kumweka dada Defao manager na hata kusoma mwenyewe hajui. Kwamba dada Defao ndo jamani, Kajala amekuwa dadake na Defao, kwamba alikurupuka kumweka kuwa manager kwa sababu hata kazi ya kumanage inakuwa ni changamoto. Basi kwamba hata Kajala siku hizi havai pete tena ile ya uchumba ambayo alivalishwa na Harmonize. Tunakumbuka kweli Harmonize alimvisha pete ya uchumba na wakasema soon inaenda kufungwa ndoa. Unajua Harmonize waga na maamuzi yale haraka haraka sana. Yaani hataki kitu kichelewe, anataka chap chap nini kila kitu kitimie. Sasa ile pete unaambiwa siku hizi watu hawamuoni nayo Kajala. Huenda ameshai flash, ameshaiweka pembeni, ameshaiweka kando, hatujui. Huyu anasema kwamba Shem kajifungua, yuko busy kumnyonyesha mtoto. Wanasema sasa mnampangia mtu jinsi ya kuishi, yaani wabongo bwana. Huyu anasema kwamba manager hajajiunga na amepumzika kidogo. Wanasema unataka kumsemaje? Wanasema ila wewe bongo mavi kabisa. Kuna tatizo jamani humu ndani, huenda kweli wanaweza kuwa wameachana. Ni swala la muda, acha tubaki watazamaji tuone vitaishia wapi. Unasema kwamba vina muda basi ndugu yangu. Wasema mimi nishashtuka kitambo sana. Hawa watu huenda wameshapigana chini. Wasema kwa nini kwani lazima kuwa pamoja? Yuko bize. Wanasema kwamba kapata mtoto, yuko bize ananyonyesha jamani, mwacheni. Akapata mtoto na yuko bize kunyonyesha, mwacheni basi. Msipende kukurupuka na kuongea vitu ambavyo hamna uhakika navyo na hamuvijui ukweli wake kiundani zaidi. Wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini mimi nitafuta nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GEZE Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujipatia taarifa nyingi zaidi.